Watu wa Vihiga tumefanya makosa mara mbili, na Kiswahili wanasema kufanya kosa sio kosa, kurudia kosa ni kosa. Tulifanya kosa gani? Hii Vihiga County, ukienda Kisumu, uende Kakamega, uende hata Kapsabet, utaona kuna maendeleo tangu ugatuzi uanze, lakini Vihiga kuna kasoro fulani. Hiyo ndio kasoro nataka tujadiliane dakika moja tu, kwamba hiyo pesa unaona inaendeleza Kisumu County, Kakamega County, Uasin Gishu County ni pesa ya kutoka World Bank, tunaita World Bank funded projects. Kuna pesa inapewa na World Bank kwa counties 45, wakatoa Nairobi, wakatoa Mombasa. Kwa hivyo hizo pesa ziko Vihiga, ziko Kakamega, ziko Kisumu, ziko kila mahali, lakini ya Vihiga hapa haitumiki vizuri. Haitumiki vizuri kwa sababu gani? Kwa sababu mbili muhimu. Sisi watu wa Vihiga tulifanya kosa, na nataka niseme kosa ni kwamba hatukuelewa ugatuzi ni kitu gani. Tukaamua kuweka wanasiasa kama viongozi wa kaunti. So kwenye bandu wa Vihiga County tujifunze jambo moja, kwamba ukitaka kuchagua mwanasiasa, chagua mwanasiasa akuwe MCA, mwanasiasa akuwe mbunge, mwanasiasa akuwe women rep, mwanasiasa akuwe senator. Lakini governor, tusijaribu tena kuchagua wanasiasa, hawawezi. Mmeona gavana wa kwanza alikuwa mwanasiasa, hakuweza. Gavana wa pili wa saa hii ni mwanasiasa, MP number 1 Kenya nzima, ameshindwa. Kwa hivyo tusijaribu sana baadaye kuchagua mwanasiasa, baadaye tukuje tulie hapa kwamba kaunti inaharibika. Jambo la pili, unapochagua mwalimu ni mtu amesomea ualimu. Ukienda hospitali ni daktari amesomea udaktari. Ukienda kuona kwa OCPD, kwa polisi, ni mtu amekuwa trained kama polisi. Hii ugavana, tutafute mtu ambaye amesomea mambo ya devolution. Na hii kaunti ya Vihiga ina bahati, kuna mtu amesomea devolution. Huyo mtu mnamjua, si ndio? Mnamjua? Ako hapa anaongea, ni mtu wa pekee kwa hii kaunti amesomea devolution. Sasa nyinyi mnataka kubahatisha na mwalimu wa ugatuzi ako hapa. Jambo la tatu, Vihiga County ni county special kwa sababu ina matatizo mengi sana. Kwa hivyo tukitafuta gavana, tutafute gavana ambaye anaelewa Vihiga ina shida gani. Kama mnaweza kupata mtu ambaye amefanya kwa hiyo serikali, atajua shida iko wapi. Ikifika wakati kurekebisha shida, si mambo ya kubahatisha. Mimi nimefanya kwa serikali ya kaunti ya Vihiga kama county secretary. Kwa hivyo najua shida iko wapi.